KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Ni mkayambie mataifa kwamba hapa ni kambi ya wakimbizi Nyarugusu, kambi ambayo watu wamejitwika mapenzi makubwa ya football. Ni katika uwanja wa Etro Stadium tunakuja kushuhudia vichaa kutoka Bede Ala Mahuzo wakishuana moja kwa moja na ON Regideso. Ni katika mchezo wa kusaka pointi tatu. Tayari Ala Mauzo wapo katika lango, nafasi nzuri ni Nahoza Daniel jaribu kutafuta mali, imedhamishwa nje. Moja kati ya kitu ambacho tumebarikiwa sana kambi Nyarugusu ni kuitazama timu ya Hala Mauzo, timu yenye washabiki vichaha ambao hawajarogwa, timu yenye washabiki ambao wanavuta bangi ya hisia na si bangi ya mioshi, timu ambayo wana mapenzi makubwa sana na mashabiki wao. Lakini pia ni kukusomea vikosi moja kwa moja, ni Hala Mauzo ambao wana kijani cha kuivya sana na nyeusi mgongoni, wanaongozwa na Ndui Eric Swedi, Jean Pierre Irakoze, Mandela, Akbar Niyokwizera, Johnson Sunday Daniel, huku walinzi wa maji ON Regideso ambao wana kijani chenye doti nyeupe wanaongozwa na Ramadhan Esambo, Thomas Yakobo, Jeshi Esambo, tena kuna Freddy Guillaume, Isaac, kuna Ponda Mali na Asokolo. Na tayari mpira umewekwa eneo la kona, wananufaika Ala Mauzo. Kumrazi, kumekuwa na tatizo la kufika nyuma hapa kiwanjani, ni kutokana na hali ya hewa unavyoiona, uwanja umejaa tope. Katika safari yetu ya kuja uwanjani tulikutana na mvua, kitu pekee ambacho kilipelekea kuchelewa kufika hapa uwanjani, na ndio maana umeona mtangazaji wako nimeanza kuingia ghafla tu pasina hata kukuonyesha taratibu zile za kabla ya 90 za maangamizi. Inagongwa ida tena, mali inasogezwa, madhambi yametafsirika, lakini anapewa faida ON Regideso. Ni Daniel Nauza amechezwa madhambi na tayari ameinuka kuendelea na kabumbu. Faida wanayo walinzi wa maji. Jeshi cheza katikati mwa uwanja, inasukumizwa hela tena, nafasi nzuri, jaribu kutafuta njia, lakini mwamuzi amesema kwamba kuna madhambi ameyacheza Freddy funga funga. Wameanza Hala Mauzo na kwa pasi nzuri ameikataa Jeshi, iko katika njia za kupita, inasogezwa tena, nafasi nzuri, jaribu kuificha kifuani, ni Sunday anaendelea kuimenya. Sunday weka pasi nzuri katika njia za kupita, nafasi inatafutwa. Jean P amecheza makosa, anaitwa Jean Pierre, lakini unaweza kufupisha kwa kumuita Jean P, si mbaya sana. Amecheza cross mkaa, kabumbu inawekwa mita 6 kwa faida ya walinzi wa maji. Ni Ramadhan. Mali imewekwa kwenye njia za kupita, imegongwa ida, inasogea katika uwanja, amecheza Jean Pierre Jean P. Ni Sunday again, anaisogeza nafasi nzuri akijaribu kumtafuta Johnson, amekuwa kwanza Ramadhan, imewekwa juu katika njia za kupita, jaribu kufanya tackling, Niyokwizera Jean Pierre tena katika njia za kupita katika uwanja, ni kodi ya 18, amecheza vizuri kumtafuta Sokolo, weka cross kutafuta njia za kupita, nafasi nzuri imegongwa ida, tabu bado iko pale pale, nafasi nzuri ndani ya box, lakini tayari kitambaa kilipanda muda sana, kipenga kimelia, ni offside, is not goal. Lengo lao halijafikia malengo. Wameshikwa offside walinzi wa maji, nyavu za Ndui zimetikisika kimakosa, inachezwa free kick mali ya kutenga, nagongwa ida na kodi ya 18. Mwamuzi anamtafsiri kwamba ni madhambi ameyacheza, ni free kick, wananufaika Alama Uzo baada ya Sunday kuchezewa madhambi. Ni free kick anaicheza Mandela kuisogeza kuna 18, ameikataa kwa hida. Mandela again Ni Mandela tena anaidumbukiza vizuri, nafasi nzuri, ana control offside. Mali itatengwa kwa faida ya walinzi wa maji. 18 zimewashwa moto, nafasi nzuri, anajaribu kufanya acrobatic lakini inababatiza, inatama nje, ni mita 6. Wataanza Mauzo kutengeneza mashambulizi, mali itatengwa kwenye mita 6. Anaicheza Jean Pierre Jean P na gongwa ida na Isambo, kodi ya 18. Kabumbu bado naishi, anaikataa tena. Eneo zuri katika njia za kupita, anaitwa Jeshi ni Yakobo Kipara Wanaman ambaye pia ni nahodha katika huu mchezo. Katika njia za kupita anaikataa kwa hida tena mchezaji Thomas, njia zile za kupita amepokea mali Daniel, cheza cross na babatiza kwa back pass. Jeshi Andrea cheza na kode ya 18, anaimenya vizuri na kutafuta njia katikati mwa uwanja, imekataliwa na Mandela, inagongwa ila tena Mandela anaificha kifuani. Ni Mandela jaribu kucheza shoot lakini haijamlipa, imekuwa ni shoot off target. Wataanza 0 walinzi wa maji. Ramadhan cheza na Jeshi Andrea, anaiminya kwenye njia za kupita. Thomas anaisogeza kwa Hida, jaribu kutafuta njia. Madhambi ametafsirika, ametafsirika. Sokolo amechezea Mazambi Swedi, mpira unawekwa eneo lake, kipenga kimelia, maji amemwagwa vizuri kwenye 18. Sunday ni Sunday again, ameitenga vizuri kwake Daniel, mali imezama nje. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana. Ramadhan ameweza kunyoosha mkono wake ambao umemlipa na kuzamisha kabumbu nje. Ni kona na imekuwa ni kona ya pili, wananufaika Hala Mauzo ambao pia ni wahitaji wakubwa sana wa pointi tatu muhimu katika huu mchezo. Imewekwa pasi fupi ni kwake Mandela. Weka cross ya chini chini kwenye 18, Jeshi ameweka mguu sasa. Anaiweka mali nje, ni ya kurusha. Watanufaika Hala Mauzo, watu pekee ambao walibarikiwa kuwa na vibe ya namna yao. Nini Okwizira ameicheza Kasim Kunjorik, njia zinatafutwa, nafasi nzuri. Swedi jaribu kucheza shot lakini haijamlipa. Goal kick wataanza Ramadhan, mlinzi wa nyavu wa walinzi wa maji. Nikisema walinzi wa maji namaanisha REGIE DES EAUX, ni jina la utani tu kulingana na kwamba senta kubwa ya maji inapatikana kwenye kijiji chao. Inagongwa hila tena, nafasi nzuri. Swedi katika njia za kupita under control. Akbar imewekwa nje baada ya kubabatiza katika mguu wa kode ya 18 Isambo. Madhambi tayari ametafsirika, wananufaika bado Hala Mauzo baada ya pembezoni mwa uwanja kule mchezaji wa Hala Mauzo kuchezwa madhambi ambayo mwamuzi hajataka kuyafungia macho. Wananufaika tena Hala Mauzo kwa free kick nyingine, ni mali ya kutenga. Miguu 9 ya ukuta imehesabiwa kwa faida ya walinzi wa maji. Ni free kick kwa faida ya Hala Mauzo. Imedumbukizwa nafasi nzuri lakini imeondoshwa. Imezama nje, ni mali ya kurusha Tanza Swedi.
Mali imezama eneo ambalo madhambi yametafsirika, bado wananufaika hala mauzo, wanajaribu kumwekea pumzi ya moto mwamuzi wachezaji wa walinzi wa maji ON Regideso, lakini tayari ikishawekwa imewekwa, ni muda wa kucheza mali ya kutenga kwa faida ya hala mauzo. Mwamuzi anaelekeza wapi pa kuweka mali. Miguu 9 ya ukuta inahesabiwa. Nyuma ya mali amesimama Daniel 11 mgongoni na Oza. Ni Daniel tena, chukua miguu kadhaa nyuma kuchukulia punch, imewekwa nzuri nafasi. Ramadhan amekuwa ni wa kwanza kuchukua. Imesogezwa tena pembezoni mwa uwanja, ni kwake Freddy funga funga. Ni Freddy funga funga anadumbukiza kwenye 18 ya Sokolo. Good position ya Sokolo, anaituliza vizuri kutafuta. Anaiweka pass nzuri. Guillaume anajaribu kucheza shot. Mali imezama nje. Itachezwa mita 6 kwa faida ya Ndui. Mali imeanza pembezoni mwa uwanja. Wanaanza mita 6. Lakini mwamuzi anasimamisha mchezo kidogo baada ya kuonekana kwamba kitambaa cha kona, vile vitambaa ambavyo huwa vinasimama eneo la kona, kimoja akijazikwa kama tafsiri za soka zinavyoruhusu. Yes, tayari kitambaa kimewekwa vizuri, kumradhi. Mchezo ulisimama kidogo na mali imeanza tena. Anaiweka Jean P katika njia za kupita. Jeshi cheza na Thomas. Kode 18 anapoteza mali, ni Sunday tena anaiminya katika njia za kupita, imefichwa kifuani. Mali iko juu, ni Thomas, inachukuliwa kwa heda. Jeshi fanya acrobatic inamlipa. Inasukumizwa kwa heda tena. Katika uwanja ni Vianney ni Kwizera. Sunday anapita na mali. Jaribu kuiminya, tayari amechezwa madhambi. Sunday wananufaika mauzo. Anakwenda kucheza mchezaji Mandela. Free kick inawekwa vizuri ndani ya 18, Jeshi anaizima kwa heda. Guillaume weka pass kijiko, anakuwa ni wa kwanza. Sokoro anaiweka juu kumtafuta Freddy funga funga, ni kumgaheda nzuri, imeondoshwa. Tayari dakika 15 zimekatika za kipindi cha kwanza, mchezo bado na sare tasa. Walinzi wa maji wanacheza mali ya kutenga, ni free kick nyuma ya mali amesimama Jeshi Andrea, anaiweka kwa 18, nafasi nzuri. Asokolo anajaribu kuigonga hida, lakini mwamuzi ana tafsiri gani? Ni kona au mali itawekwa kwenye mita 6? Mwamuzi anatoa tafsiri gani? Mwamuzi anasema kwamba ichezwe goal kick baada ya kuchukua muda mwingi sana kushindwa kuamua. Imechezwa tena, nafasi nzuri, anaisogeza Daniel Sokolo, cheza back pass, anaiweka juu katika njia zile za kupita, ana control, anaimenya vizuri na kutafuta njia, ameweka pass kijiko, control, weka pass mkunjo tena katika njia zile za kupita, lakini Thomas amekuwa ni wa kwanza. Gongwa ila ana control Mandela, anaiweka juu tena kujaribu kudumbukiza kwenye 18, lakini hakujamlipa. Anaichukua Ramadhan, Gongwa ila ni Vianney anaisogeza tena, pasi nzuri ni kwake Sunday. Sunday anaimenya, bado Sunday anayo mali, lakini mwamuzi amemtafsiri kwamba alicheza madhambi. Katika uwanja kode ya 18 cheza na Freddy, funga funga, imewekwa pass kijiko katika njia zile za kupita. Wa kwanza ni nani? Mali imezama nje, itarudi goal kick, wataanza Hala Mauzo. Anatembea na mali tena, jaribu kupress na mali Swedi na kuiweka katika njia za kupita. Imegongwa cross nzuri ni kwake Daniel, wa kumaliza kwa heda Daniel, mali imezama nje, imetafsirika kwamba ni offside. Daniel aliotea, lakini tayari alikusha kutengeneza mashambulizi mazuri kuelekea katika lango la Ramadhan, mlinzi wa neti wa REGIE des Eaux, walinzi wa maji. Anatafuta Fred, anapatikana Swedi, anayo mali Akbar, cheza ndivyo sivyo, inababatiza bali ni ya kurusha katika njia za kupita tena. Johnson under control, cheza back pass kwake Sunday. Sunday tena anaimenya vizuri, ni kwake Vianney, mali imechukuliwa bado Sunday ana nafasi, imechukuliwa ni kodi ya 18, cheza ndefu, nafasi nzuri zinatafuta kwake Isaac, lakini wa kwanza amekuwa ni Irakoze. Zamisha mali nje, ni ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji. Imerushwa ni kwake kodi ya 18. Esambo anamwaga maji mazuri kutafuta lango, nafasi nzuri, mali imepenya hii, bado inaishi kabumbu, inaishia nje, itachezwa goal kick. Nafasi nzuri, wameanza kutengeneza mashambulizi. Alama Uzo anaicheza Jean P, inagongwa hida Guillaume kwa shoti nzuri, kipimo sahihi. Oh, wow! Ni mita 32 kamba zimekubali. Nduwe aliyetaka maisha yake na si kuokoa mpira. What a shot! Mauzo wamesinyaa, Mauzo wameroana, imegongwa shuti nzuri, hakuna aliyetegemea. Ni nje kabisa ya 18, hazipungui mita 30 kuzitafuta lango, nyavu imekubali. Hawa ndio walinzi wa maji. Matokeo haya tumeyazoea, si matokeo mageni sana kwa walinzi wa maji. Mauzo tayari wameanza kulitafuta bao la kufanya mchezo kusoma sare na si bao la uongozi. Imekuwa kamba nzuri kutoka mita 32 huku nyavu za Ndui zimekubali. Majukumu aliyoshinda kuyafanya Ndui, nyavu zake zimemsaidia kufanya. What a shot! Moja kati ya kamba nzuri ambayo haitakuja kusaulikwa. Aliicheza mchezaji Ponda Mali. Good shot ni Ponda Mali 16 mgongoni. Aligonga shuti nzuri kutoka mita 32. Ndui alishindwa kufanya lolote lile la kufanya mpira kuzama nje, lakini mpira ule ulichukua punch baada ya kududa mbele yake. Matokeo mazuri sana kwa REGIE des Eaux. Ni walinzi wa maji, si walinzi wa maji tu, ni mpaka walinzi wa lango lao. Huwezi kulipata kirahisi. Tayari Hala Mauzo wako nyuma kwa bao moja, lakini vibe upande ule si ya kupoa. Nendeni mkayaambie mataifa kwamba hawa ndio Hala Mauzo. Mmoja kati ya watu ambao wamejitwika mapenzi makubwa ya football, mmoja kati ya watu ambao wanatufundisha kwamba hakuna kukata tamaa. Wamegongwa bao moja, lakini bado wanavaibuka. Hao ndio Hala Mauzo. Control inawekwa juu tena, nafasi nzuri inazama kwake Jeshi Andrea, anaicheza katika uwanja kwake Guillaume, imesogezwa tena, nafasi nzuri ni Ponda Mali anaicheza ndefu kumtafuta Sokolo. Ni Sokolo tena anajaribu kuiweka chini, imekubali ya Sokolo, amechezwa madhambi, wananufaika walinzi wa maji. Ni free kick, mali ni ya kutenga.
Imekuwa cross nzuri kutafuta lango, nafasi nzuri, bado shida iko pale pale, gongwa shout iko chini na kumaliza, imeondoshwa lakini nababatiza, itachezwa goal kick katika njia za kupita. Imewekwa rula tena, anaikataa, ni mali yake ya kutafuta nini cha kufanya, anaweka katikati mwa uwanja, ni kwake Guillaume, anaigusa tena kwake Asokolo. Asokolo amechezewa madhambi, ni muda wa kucheza free kick. Mwamuzi anahitaji kwamba mpira urudi nyuma. Nyuma ya mali amesimama Esambo kode ya 18. Nyuma yake tena akiwa ni Jeshi Andrea, lakini anaonekana Esambo ndiye mpigaji wa free kick hii katikati mwa uwanja. Anaiweka vizuri kwa 18, nafasi nzuri na gongwa hii, bado Tabu anaicheza tena pembezoni mwa uwanja. Back pass Mandela under control. Jeshi kode ya 18 anaiminya vizuri na kutafuta njia, ameipata. Imewekwa pasi rula, imekataliwa na Mandela. Sokolo tena imewekwa mkunjo, anaikataa Vianney. Under control Mandela, cheza na Sunday. Ni Sunday amechezwa madhambi, wananufaika hala mauzo. Vianney Niyokwizera anaicheza lakini imekataliwa na Thomas. Eneo zuri inagongwa heda na Jean-Pierre. Oh! Mbona kama mlinzi wa nyavu hala mauzo kuna kitu hakipo sawa. Waida tena Daniel anaidumbukiza kwenye 18, ni mmoja dhidi ya wawili. Kipara Wanaman cheza na Isambo. Sambo anaimenya vizuri na kuperaza katika njia za kupita. Sokolo cheza na Guillaume, imewekwa tackling, anaitwa Sunday. Sunday anajaribu kuishi na mali lakini tayari mwamuzi amempa faida. Ni madhambi. Imechezwa free kick nzuri, inapenya, anaikataa kwa acrobatic lakini bado anayo faida Akbar. Ni Ala Akbar 20 mgongoni. Ala Akbar anajaribu kuimenya, ameondoa jeshi, inakuja kwake Eric under control Mandela. Jeshi tena ameipokea ni Eric. Eric anacheza eneo zuri, Vianney. Kabumbu imeondoshwa, iko eneo la patupu. Atakayekuwa kwanza ni Ndui. Control Daniel. Ni Daniel bado anaimenya vizuri na kutafuta njia. Magongwa Hida. Sunday Johnson pembezoni mwa uwanja ni Johnson, lakini tayari ameicheza nyuma na iko katikati mwa uwanja kwake Vianney. Anatafuta Johnson tena, jeshi anaizima kwa Hida. Ni Sunday anaimenya vizuri, amechezwa madhambi, ni free kick, wananufaika alama uzo. Mwamuzi anajaribu kutuliza pressure na huku akihitaji kabumbu iwekwe mahala pake. Miguu 9 ya ukuta inahesabiwa, bado kuna kitu kipo sawa. Mwamuzi anawataka wachezaji wa walinzi wa maji kurudi nyuma na si kuiba miguu. Ni Johnson nyuma ya mali, weka shuti lakini inababatiza kwenye ukuta, anaichukua Ramadhan. Anza na Isambo katika njia za kupita, cheza pasi mkaa, anaipokea nafasi nzuri tena Akbar anaimenya vizuri kujaribu kumtafuta Sunday Guillaume.
Pondamali amekataliwa na Jean P Mandela. Dakika moja pekee imeongezwa kwa kumaliza kipindi cha kwanza. Back pass. Mwamuzi ametafsiri nini? Ni offside. Mali itatengwa baada ya Hala Mauzo kushikwa offside. Mchezaji Al Akbar nyuma ya mali amesimama Jeshi Andrea, ameicheza vizuri katika njia zile, imekataliwa. Baro ni Guillaume, cheza back pass. Jeshi anaugonga kucha tena under control Sokolo katika uwanja, imedumbukizwa vizuri kwa 18, nafasi nzuri, offside. Kitambaa kimepanda, kipenga kimelia, mawasiliano yamekaa vizuri, offside, wananufaika Hala Mauzo. Ni Mandela nyuma ya mali, kipenga kimemruhusu, ameicheza katika uwanja, lakini kipenga cha kumaliza kipindi cha kwanza kimelia, ambao wanufaika wakubwa sana wa kipindi hichi cha kwanza ni walinzi wa maji ON Regideso, baada ya kucheza kamba nzuri ambayo imetikisa nyavu za Ndui, shuti moja ambayo iligongwa na Ponda Mali. Ni dakika 15 za mapumziko, kisha kuja kumaliza 45 za kipindi cha pili ambacho ndicho kina majibu ya moja kwa moja ni nani ambaye ataibuka na pointi tatu muhimu. Mimi ni Ishara Update, niliongozana na Robert Bandawe. Tukutane kipindi cha pili.
Kasako Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Ni dakika 45 za kipindi cha pili kukamilisha 90 za maangamizi. Tayari kila timu wachezaji wamechukua nafasi zao kwa ajili ya kuanza kuzimenya 45 nyingine kusudi kuweka mambo sawa. Ni kipenga kinasubiria cha mwamuzi kuweza kuruhusu kabumbu isogezwe kwa mara ya kwanza kwenye kipindi cha pili. Tayari kipenga kimelia. Mali imeanzishwa ni Sunday, ameicheza moja kwa moja kumtafuta Daniel, lakini Thomas amemkataa. Nasukuma kwa Hida tena, imefichwa vizuri. Pass kijiko ni Vianney Okwizera. Vianney Okwizera anatafuta njia, anaofanya mpira kuishi under control. Mandela amechukua mali. Vianney Okwizera cheza madhambi, mwamuzi amemkataa, ni free kick, wananufaika walinzi wa maji. Ni Mandela tena naoza, anaisogeza vizuri kumtafuta Johnson, uwanja umemkataa, inafetwa kifuani ni Asokolo Guillaume. Mali imechukuliwa na Sunday, bado Guillaume anao faida, anaisukumiza vizuri, nafasi nzuri ni kwake Isaac. Sasa shoot, Isaac ameikataa, ni kona. Ilikuwa ni shuti mbaya sana kwa sababu imetembea njia za nyoka. Unazijua njia za nyoka, basi kauangalia mpira vizuri ulivyotembea, basi utajua njia za nyoka ni nini. Amefanya kazi kubwa sana Ndui. Ni kona ya kwanza kabisa kwenye hichi kipindi cha pili, ikiwa ni jumla ya kona mbili kwa faida ya walinzi wa maji. Amecheza kona nzuri tena kona 18. Sunday amekuwa ni wa kwanza kucheza. Sunday again. Cheza na Mandela ni Daniel. Weka out pass. Johnson. Daniel tena anaweka mali juu, amecheza madhambi, ni free kick, wananufaika Hala Mauzo. Mwamuzi anawasiliana na wasaidizi wake, huenda ikatolea kadi ya njano kwa mchezaji Kipara Wanaman.
Ni Kipara wana maana anatafutwa. Mwamuzi ametoa kadi ya njano kwa Asokolo. Asokolo anaangalia tafsiri iliyofanyika hapa ni tafsiri gani? Anashangaa pa kutosha, anajiuliza imekuwaje, mbona kama nimepigwa kadi ya njano sikutegemea. Imekunjwa vizuri kule, imekataliwa kwa Hida na Thomas, imegongwa Hida tena. Nafasi nzuri ni Freddy funga funga, Freddy funga funga kwa 18, Fred funga funga ameslide pembezoni mwa uwanja, kamba ya pili imekubali. Wamesimama tena walinzi wa maji, amewasimamisha kwa mara nyingine tena Freddy funga funga. Alama uzo wanaendelea kusinyaa. Dakika za kwanza walikula kamba, dakika za pili pia bado tena wamekula kamba. Mzani unasoma kilo 2 kwa faida ya walinzi wa maji. What a goal! Ni Freddy funga funga, alipokea kama zawadi, akaizamisha kwenye nyavu kama zawadi kwa ajili ya mashabiki zake. Imekuwa kamba nzuri, ni Freddy funga funga. Kelele nyingi sana zinakwenda kupigwa kule pembezoni mwa uwanja. Alama uzo wamesinyaa hapa kutosha, wameletwa katikati tena kwa mara nyingine. Kamba mbili zimetikishika kwenye nyavu zao. What a shot! Ni Freddy funga funga. Huwezi kuwa funga funga alafu uwe unaishia kufunga mwezi Ramadhani tu, unafunga mpaka mabao. Tayari Ndui kilo 2 ziko juu yake, lango lake limetikishika mara mbili sasa. Nyavu za Ndui zinaendelea kufanya majukumu yale ambayo Ndui alishindwa kuyafanya. Majukumu ya Ndui ni kudaka mipira isizame kwenye nyavu. Ikiwa hatashindwa kudaka mipira hiyo, basi nyavu huwa inasaidia kudaka, na tayari nyavu zake zimekubali kudaka mipira miwili. Mzani unatuambia ni kilo 2 kwa 0. Wanaanza tena, mali imeondoshwa, iko 0. Mwamuzi ametafsiri kwamba kuna madhambi yalichezwa, watanufaika alama uzo ambao wako nyuma kwa bao 2. Huenda hii ndio ikawa mwisho wa safari yao. Kuondoa mabao mawili ni changamoto kubwa, hasa ukizingatia bado ni timu changa ndio wameanza kuingia kwenye zile changamoto sasa za soka. 18 inatafutwa, ameizima kodi ya 18. Freddy funga funga tena, ni Freddy funga funga, ameweka shoot, lakini kulikuwa na nafasi nzuri katikati mwa uwanja, under control. Asokolo anaiweka vizuri, weka shoot nzuri, lakini bado imekataa. Ni off target shoot. Mpira utawekwa mita 6, Tanzania Ndui. Bado ni mapema sana, dakika 5 pekee tu za kipindi cha pili zimetosha walinzi wa maji kuzamisha bao la pili. Mali inaanza mita 6, ni Ndui anakwenda kumwacha Jean Pierre acheze mali. Mandela anaicheza, ni Swed anaiweka kwenye njia za kupita. Jeshi anamdanganya danganya Johnson, mali imezama nje, ataanza Ramadhan, goal kick. Sabu inafanyika, anazama nje mchezaji ni mchezaji Akbar 20 mgongoni, anazama nje, nafasi yake anakwenda kuchukuliwa na password 21 mgongoni Rastaman. Lakini pia kuna sabu nyingine inakwenda kufanyika, Mali inacheza pembezoni mwa uwanja kule, anaitwa Daniel, anaimenya vizuri kutafuta lango na kwa pasi nzuri. Ni Johnson anacheza shoot. Drama Boy anajaribu kuicheza, imekataliwa kwa acrobatic. Madhambi yametafsirika, lakini wakati huo ipo sabu inafanyika pia. Ingizo jipya ni Carrasco akiwa na uzi 17 mgongoni, anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji ambaye tayari alikwisha toka. Ni mchezaji gani? Ni Okwizera. Yes, ni Okwizera ndio nafasi yake imechukuliwa na Carrasco. Sabu pia inakwenda kufanyika, mchezaji anayezama namba yake mgongoni imeandikwa 0. Hatujaweza kupata jina lake, lakini ngoja tumuite Mnyama. Ndui anatama nje, nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Mnyama. Ni Mnyama anabadilishana vifaa na mchezaji Ndui baada ya kuzama nje na kilo zake 2 mgongoni, ameshawatia hasara mauzo. Basi nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Mnyama ambaye amevaa uzi wa ubaya ubwela. Mauzo kubadilisha vifaa na magolikipa. Tayari mali imeanza kuchezwa tena. Johnson anajaribu kucheza shoot lakini imeingilia mawasiliano Jeshi Andrea. Freddy funga funga. Mali imeishia nje, ni ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji. Mwamuzi anatoa tafsiri gani? Mwamuzi anawasiliana na Daniel, ameruhusu mpira urushwe. Kode ya 18 ameicheza na Batiza. Andrea Jeshi anaiweka juu katika uwanja. Mandela na gongwa ila tena ni Ponda Mali anaidumbukiza vizuri kumtafuta Freddy funga funga. Mali imeondoshwa nje, ni ya kurusha kwa faida ya Hala Mauzo. Imekaa vizuri, anaicheza tena Thomas, anamtafuta Freddy funga funga, anapatikana Freddy, weka hauta pass Mandela, mali iko juu. Drama Boy ametafsiriwa kucheza madhambi, wananufaika Alama Uzo. Ni free kick, mali ya kutenga, anaicheza kode ya 18, amecheza cross mkaa Mandela. Drama Boy cheza back pass, inawekwa katika uwanja katika njia zile za kupita ni Swedi. Press na mali Swedi anaiweka vizuri, lakini imekula tackling, mali ni ya kurusha. Nafasi nzuri tena wanachotafuta ni madhambi, wananufaika Alama Uzo. Mali itawekwa eneo lake, inasogezwa nzuri katika njia zile za kupita. Carrasco anaicheza vizuri. Jeshi Andrea amekuwa ni wa kwanza.
What nafasi nzuri kweli. Imedumbukizwa tena nafasi nzuri kule, ameikataa kwa hida Kipara Wanaman. Under control Mandela. Eneo zuri, anaimenya vizuri na kutafuta njia. Imewekwa pasi nzuri, pasi mkunjo. Anaikataa na kuweka katika uwanja. Na gongwa hida tena Drama Boy. Bado njia zinatafutwa. Anaicheza Eric. Ameondosha nje mchezaji Kipara Wanaman Jacob. Amegongwa hida na Francois Koloula. Njia za kupita, kuna madhambi yametafsirika, wananufaika Hala Mauzo. Moja kati ya timu ambao wanazingatia kanuni ya Mandonga. Ukinipiga ni kama nimekupiga, nikikupiga ndio nimekupiga tu. Hala Mauzo ukiwapiga ni kama wamekupiga, wakikupiga ni wamekupiga, hawakati tamaa. Na kwa ndefu nzuri anaikataa Sambo. Daniel Mtokani alikuwa tayari aishakuwa na mali, lakini tayari mwamuzi aliilisha kipenga baada ya madhambi kuyacheza Ponda Mali. Ameweka cross nzuri Kipara wana Asokolo Ponda Mali. Mali imegongwa hida, mali imepondwa na Ponda Mali. Cheza pembezoni mwa uwanja, Drama Boy ni kwake Swedi. Ameweka cross nzuri na gongwa hida na jeshi Kolola Francois. Daniel Jeshi amemjibu kwa kuondosha mali. Wa kwanza Drama Boy tena inasogezwa pembezoni mwa uwanja ni Freddy funga funga anatafuta njia. Fred amekuwa ni wa kwanza langoni, ni patupu. Bado Freddy anayo faida, lakini mali imezama nje. Ni kona, wananufaika walinzi wa maji. Freddy ameipokea tena, acha nafasi nzuri, nani wa kumaliza, weka show tena, nyavu zimetikishika. Ponda Mali amefanya ya kwake, alitengewa vizuri kweli, si Ponda Mali, ni Francois Kolola. Yes, ni Francois Kolola ameigonga shuti nzuri, nyavu zimekubali. Mzani unasoma kilo 3. Hii inaitwa 3G, imesimama katika uwanja wa Etrua Stadium. 3G imebamba pa kutosha. Wamesimama tena walinzi wa maji. What a shout! What a goal! Nzuri kweli kweli. Wamekata tamaa. Freddy funga funga anasema kwamba haya ni mazoezi, ana dance tu. Wanarudi katikati mwa uwanja Hala Mauzo kwa mara nyingine tena. Kipigo hiki si kipigo geni jijini, labda kwa mgeni jijini, lakini vipigo hivi tumevizoea. Kwa shuti nzuri kweli kweli, akitengeneza mali kwa ufasaha zaidi, kode ya 18 na akazitafuta nyavu Ponda Mali. Ameponda kweli kweli. What a shout Ponda Mali. Aliweka shout bao la kwanza ikiwa ni mita 32 kulitafuta lango. Bom likaripuka kwenye nyavu za Hala Mauzo. Tena amecheza shuti nyingine ambayo ilitembea njia za nyoka. 3G imepanda, mnara umepanda pa kutosha. Ni Ponda Mali tena, naweka vizuri, mali imeondoshwa, madhambi yametafsirika. Cha pili ikiwa amenufaika kwa mabao matatu walinzi wa maji, huku wakiwa nyuma kwa mabao hayo matatu Hala Mauzo.
Mali ya kutengwa inachezwa kwa faida ya Hala Mauzo na gongwa hida na kodi ya 18. Njia zinatafutwa, watu waendelea kumenyana, madhambi yametafsirika, wananufaika Hala Mauzo. Dakika za jioni kabisa, mtu akiwa amekula kamba tatu.
Olwadole
Ni free kick, mali itatengwa. Miguu 9 ya ukuta na kwenda kuhesabiwa na mwamuzi. Ni Swedi nyuma ya mali, kipenga kimelia tayari. Anamwaga vizuri kutafuta Ramadhan, lakini amekuwa ni wa kwanza kucheza. Imesogezwa katika njia za kupita ni kwake Francois Kolola. Imewekwa rula nzuri kwake Mtokani, under control. Ni Mtokani tena katika uwanja Sokolo. Anamwaga maji vizuri sana kumtafuta, lakini mali imechukuliwa na Swedi. Swedi anaweka katika uwanja Kipara Wanaman. Mali bado inachezwa. Imewekwa tackling nzuri, imefichwa kifuani vizuri na Daniel. Pass kijiko ni Johnson. Johnson tena anadumbukiza vizuri, lakini Jeshi amekuwa ni wa kwanza. Asokolo Bita jaribu kucheza na Asokolo tena, lakini ameweka back pass wakati mchezaji yuko mbele. Mali imezama nje ni ya kurusha. Sokolo anaiweka vizuri. Majalo amemwagwa vizuri, ameikataa kodi ya 18. Anayo tena kodi ya 18, aweka pass kijiko, inaitwa counter pass. Itakuwa ni nzuri ikifika na imefika katika uwanja Sokolo. Bita back pass tena kodi ya 18, leo akiwa na namba 4 mgongoni, amechezwa madhambi, ni free kick, wananufaika walinzi wa maji.
Wike ongangoro elekyo seka nombongo
Ni free kick, amesimama kodi ya 18 leo akiwa na kodi namba 4 mgongoni. Amecheza vizuri na babatiza kwenye ukuta. Swedi ameiondoa tena, under control Drama Boy. Smart Boy amechezewa tackling ambayo haijamruhusu kuendelea na mali. Kolola Bita cheza sifuri kwake Jeshi Andrea. Bita tena under control Mandela,
ya mwisho abo shibara.
nafichwa vizuri kifuani, good position, ameipokea tena, ameiacha vizuri Bita, weka pass katika wingu lile, lakini bado ugumu umekuwa ni mkubwa. Ni kama walinzi wa maji hawajaridhika na haya matokeo ya kupandisha mtandao wa 3G, lakini dakika 90 zimetamatika, wamenufaika kwa mabao matatu, kilo 3 kwa faida ya walinzi wa maji, huku wakiwa nyuma kabisa mabao hao Hala Mauzo. Lakini Hala Mauzo wana falsafa yao moja tu, ukimpiga ni kama amekupiga, akikupiga ndio amekupiga tu, hauwezi kumpiga Mauzo nje ya uwanja. Wana mashabiki wazuri sana katika kuleta pressure kwenye mchezo. Mimi ni Ishara Update, niliongozana na Robert Bandawe. Hii ni Kasako Cup Round 4, Kasako Media. Tukutane kwenye michezo ijayo. Bumba.
Kasako Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.